Tundamani sasa hivi kafulia, katika mtu ambao kafulia Tundamani, yani hajielewi, hajielewi, hajielewi. Mimi nataka nikwambie hicho kitu. Yaani alipo hajulikani, hajulikani kwamba msanii, hajulikani kwamba yeye ni nani. Umeelewa? Sasa tumetoa sare. Hizo hela ametoa. Waliopiga shot target wengi nyingi nani? Walioingia ndani ya 18 kwa kama Mazara nani? Walio nafasi nzuri, na sisi tukifanya vitu vya uhakika, yule mchele wao yule kabadilika baada ya kuwa midfield kakimbilia pembeni, katikati hapapitiki.
Sawa mzee Mkilinge, nakusikia. Sasa haya twenzetu kwa Madiba hapo unatoa ahadi au umejipanga vipi mtazamo wako? Twenzetu kwa Madiba huko tukamalizane huko.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nataka niwaambie wana Yanga. Sawa. Timu yetu tuiombee dua. So kwamba unaposema eti ukiwa na timu nzuri uweze kuiombea dua. Umeelewa? Unaiombea dua, dua na sala, Mwenyezi Mungu anazipokea. Unaona bana. Lakini ukienda katika pitch katika asilimia 99 50, mimi nataka nikwambie hii clip itunze. Yanga kama hajafuzu, waje wana Simba 10, nitawapa shilingi 10,000 10,000.
Waje kukute wapi sasa? Ambapo unakutoa ahadi ili wakija kukute ni wapi watakapokukuta?
Wewe si utawasiliana na wewe, namba yangu sio itoaga huko. Na wewe si mwandishi wa habari, watakutafuta wewe. Wewe ndio utawasiliana na mimi, alafu wao watakuja kwangu. Mimi ninaenda kufuzu. Na mimi mechi ya kule mimi yani nimeenda kuimaliza. Nataka kushangaza ulimwengu na wavishe mkupe waliowasaidia wale. Sisi tunaenda kufuzu. Haya, chukua maneno yangu, siongei mengi. Mechi hapa ninajua tulichokifanyiwa, na mechi hapa ninajua vitimbu vyake, ninajua mikakati yake, watu walivyoikoronga hii mechi. La kikosi kile kile kilichocheza hapa kile kilikuwa na uwezo wa kushinda. Lakini tumefanyiwa vitu hujuma na ngaya. Sasa sisi hapa tunaenda kushinda kule South Africa. Yaani mtu amekubali, hajakubali, ametaka, hajataka, nimekuambia utatafuta wana Simba 10, nitawapa shilingi 10,000 10,000. Kwa maana laki ngapi?
100,000.
100,000 hiyo.
Ndio ahadi nayotoa, unasikia hiyo?
Ndo ahadi ninayotoa hiyo.
Nisha kuelewa mzee Kilinge.
Umeelewa vizuri?
Sasa kujiamini kwako hivyo na hapa haitatokea hivyo.
Nimekuambia kama haijatokea ndo ahadi hiyo. Lakini imetokea kuwafunga. Maana yake hapo ahadi hakuna. Mimi nashangilia tu hela yangu haipati. Yaani wao nimewekea ahadi, sisi tunaenda kule kwa Madiba. Siposhinda, yani tusipofuzu, watapata 10,000 10,000. Wana Simba 10. Watapata 10,000 10,000 wana Simba 10. Ina maana 100,000 inatoa ahadi. Unaona bana? Kabla sikukuu wao watalia nini? Watakula chakula na sikukuu vizuri. Ila ile Yanga ikifuzu maana yake wapati. Nimekuambia umetoa, unatoa ahadi gani? Ahadi yangu ndio hiyo, maana yake nina uhakika hela wapati. Maana yake hela wapati. Sisi tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufuzu. Asiyoamini, anayekaa na kelele kelele zake, anayekaa na kuongea sana kwamba sisi haiwezekani, wale pale kwa uwanja wao wako wao na sisi tu wako mtu mbili sasa hivi. Hapa sio walikuwa mtu tatu, mtu nne, wako mtu mbili sasa hivi.
Yeah.
Mimi nakwambia mimi sio mnyonge. Mimi MZEE wa Kilinge yupo na atafanya kazi, na kazi kaianza, na mikakati iko vizuri na mambo yako vizuri. Sasa kabla ya wao kuangalia msiba wao, yani tunaangalia sisi kufuzu kwetu.
Sawa mzee Kilinge, nakushukuru sana.
Yangu ndo hayo, wana Yanga, dua kwa sana, mapambano kwa sana, dua na sala. Najua mwezi mtukufu, lakini dua zinakubalika. Twende tukaombe dua misikitini, makanisani, wapi na wapi. Yangu ndo hayo, daima mbele, nyuma mwiko.